Vijana ria, Vijana TV, Tunataka kuongea na rais wa nchi.
Ria. TV.
Mimi najulikana kama Ja Kompyuta. Tunalaani ile kitendo ilitendeka huko jana, gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa Natembeya. Tunaambia Mudavadi, tunaambia watu wenye wako kwa hii government ya Ruto, Natembeya ndio leader ya youth ya hii nchi.
Kabisa.
Tunasema gavana wa Trans Nzoia lazima apewe heshima yake. Gavana alikuwa anaenda kwa function ya watu wake na watu wanakuja kufunga barabara. Sisi kama vijana tunatoka Nairobi na tunasema Natembeya ndio our only leader. That is our only hope.
Kabisa.
Tunasema Natembeya lazima apewe heshima.
Natembea.
Yes.
Tukiona vitu kama hizo, status atajua sisi vijana tumesema siasa ya ukandamizaji tumesema ta.
Tawe.
Tawe.
Siasa ya ukandamizaji ta.
Tawe.
Tawe.
Siasa ya intimidation ta.
Tawe.
Tawe.
Tunasema gavana wa Trans Nzoia Bwana Natembeya lazima aheshimiwa kama leader in this country.
Kabisa. Hata waseme nini?
Lazima mpatie gavana Natembeya ile heshima inaistahili. Hatutaki siasa yenye unakuja kukandamiza wananchi. Gavana tumeona kwa cabinet yake, yule ndio gavana amekubali sura ya Kenya ikae kwa cabinet. Utapata Mjaluo, utapata Mluya, utapata Msabaot, utapata kila mtu ndani. Mtu analeta chakula kwa watu wake, hao ndio leaders tunafaa tumlinde. Sisi kama vijana tunasema gavana Natembeya lazima aongeleshwe, lazima aprotectiwe. Tunasema siasa intimidation ta, siasa ya kufungana ta, barabara ikifungwa sisi vijana tutakataa.
Tawe. Tawe. Ta.
Tutasema hatuwezi kubali gavana wa Trans Nzoia atesewe na tukiwatch.
Kabisa.
We will not sit on the fence and watch the governor of Trans Nzoia akiwa anakuwa vilified. Bwana Ruto, tunakuambia wewe, tulikupatia jukumu, umesahau zile shida za youth. Gavana anajaribu kusaidia vijana, akiongea juu ya Nzoia, akiongea juu ya Mumias. Mumias wamekula na rai, hakuna kitu imebaki, wamekula mpaka chuma.
Walegola.
Wanasema kama wanasema serikali inaendesha Mumias vibaya, tunaunga gavana mkono. Usiogope, simama na watu wako, tetea watu wako, wapatie vijana kazi, wapatie mbegu, wapatie fertilizer.
Kabisa.
Wakiona hii hawezi taka vijana wakuwe busy, waende wajinyonge. Vijana mnasema gavana anatembea gavana anatembea for president, gavana anatembea for rais.
Kabisa. Tena. President. Rais.
Ruto, heshimu gavana Natembeya, na tunasema vijana tumekaa ngangari, hatutakubali intimidation.
Kabisa.
Asanteni sana.
Watu wa nini kwanza?
Kisii.
Sasa kama uliingia kwa ministry, kaa kwa ministry. Huwezi piga Natembeya tear gas huko Trans Nzoia, ama unataka tutoke hapa Nairobi tukuje huko. Ukiendelea hivyo tutatoka hapa Nairobi na tutakuja huko na tutasimama na Natembeya. Murkomen, tafadhali fanya kazi yako. Na ukichoka na hii serikali, tumechoka na hii serikali. Kazi yenu ni kuuza kila kitu. Ruto ameuza, anauza, anauza mpaka kampuni zote za miwa anauza. Na tunaambia Natembeya, simama imara, simama gangari. Simama imara, Natembeya tafadhali. Panga hao watu, Western hao watu tumbo kubwa, hakuna kazi wanafanya. Mudavadi wamenyamaza. Makampuni zinaenda, yeye kazi yake amenyamaza. Na huyu mwingine anaitwa nani? Huyu Speaker. Atwoli.
Wetangula.
Wetangula amesimama, amenyamaza. Vitu zinaenda wamenyamaza. Atwoli tumbo kubwa, yeye kazi yake amekaa tu kwa hiyo ofisi.
Hatutakubali.
Sasa hii 24 years mtu amekuwa kwa hiyo ofisi kwa 24 years. Hakuna kitu amefanyia wananchi. Kazi yake tu ni kudance. Kudance.
Shenzi sana, shenzi.
Shenzi wewe. Atwoli bwana, kampuni zinaenda. Kampuni zinaenda mmenyamaza. Wewe na watu wako mmenyamaza. Kampuni zote za sukari zinaenda. Wewe umenyamaza. Natembeya akisimama atetee wananchi, unampiga tear gas. Natembeya tafadhali, simama imara, simama gangari, na sisi tuko nyuma yako kama vijana wa Jacaranda. Asante sana.
Haya.
Omera buchiemo.
Ng'agi ni moko chiemo ngo.
Yes. Kwa majina ni hawa. Vijana power.
Power.
Vijana ria.
Ria.
Vijana TB. Tumeona kuna ujinga yenye imefanyika jana. Mheshimiwa Natembeya mchapakazi amepigwa tear gas. Hiyo kitu imetukasirisha sana sisi kama wananchi wa Trans Nzoia.
Nenda nyumbani. Nenda utoe uniform. Nenda nyumbani.
Hatujafurahia kitu ambacho huo kiongozi mchapakazi amefanyiwa.
Kama venye nilisema hapo awali na narudia tena, hapa Kenya wanasiasa kazi yao ni kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Sahii wameona ndugu yao wivu Natembeya ati ameenda mahali kutoa mradi ya kusaidia wana Trans Nzoia. Sasa adui yake kutoka serikalini akaona the best thing anaweza fanya ni kutumia polisi kuchapa kiongozi Natembeya tear gas. Hiyo tabia tumekataa. Vijana, hiyo tabia tumefanya nini?
Tumekataa.
Hiyo tabia tumefanya nini?
Tumekataa.
Hatuwezi ruhusu kiongozi ambaye analeta maendeleo katika kaunti ya Trans Nzoia avurugwe, kwa sababu ukiangalia hapa Kenya, utamu wa uongozi ni kufurahisha wananchi waliokuchagua, sio kupiga viongozi ambao wanaleta maendeleo kama Natembeya wenye ameleta maendeleo ya Sugar Company na wanaona wampige tear gas. Hiyo si quality of a good leader. Hakuna mahali imesemekana quality of a good leader ni kupiga mwenzako tear gas. So vijana, tusimame na Natembeya na tumuombee. Hao maadui wa Natembeya tunajua venye tutawafanyia. Tutachukua sheria mkononi ama tuende tu report kwa authorities ili wale ambao walipiga Natembeya tear gas wachukuliwe hatua. Na mapolisi, nimekuja kwenu, nyinyi pia mnatumika vibaya sana. Vijana, hiyo tutakubali, hatutakubali?
Tutakataa.
Tutakubali, hatutakubali?
Hatutakubali.
Hatuwezi kubali kiongozi Natembeya kupigwa tear gas. Polisi, kazi yenu ni kupea wananchi security na viongozi security. Hiyo kama polisi wa Kenya ndo wanapiga kiongozi Natembeya tear gas hivyo, je, sasa mikora kutoka ng'ambo si itakuwa mbaya? Hiyo inamaanisha Kenya, Wakenya wengi wetu hatupendani, na hiyo hatutakubali kabisa. Natembeya aheshimiwe na muheshimu kazi yake. Wewe unapinga Natembeya hapo, unapanga njama kumrushia tear gas na wewe hujaleta maendeleo kwa kaunti yako. Natembeya tibim, Natembeya ria, Natembeya power.
Tibi. Ria. Power.
Asanteni sana.